Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yetu hii iliyojikita kwenye makala zinazohusu afya, na kwa siku ya leo tutakwenda kuongea kuhusu swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana, ambalo ni usugu wa vimelea dhidi ya dawa, kwa maana ya antimicrobial resistance kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kwa leo tutakwenda kuangalia engo tofauti kidogo, ambayo ni ili tatizo la antimicrobial resistance, namna ambavyo linaweza kusababishwa na dawa zile ambazo zinakuwa zimebaki nyumbani au kwenye vituo vya kutolea huduma au kwenye baadhi ya maduka ya dawa, ambapo baadaye zinatupwa kwa utaratibu ambao sio uliowekwa kisheria na mamlaka, ambao sasa inakwenda kuchangia tatizo la antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa kuzidi kuongezeka. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, ni kwamba Watanzania walio wengi na hata walioko nje ya Tanzania pia, tafiti zimeonyesha kwamba anapopewa dawa fulani, especially hizi ambazo ni antimicrobials au zinazotumika kutibu magonjwa ambayo yanasababishwa na vijidudu vya magonjwa, anaweza akatumia kwa muda mfupi. Anaweza akawa amepewa capsule let's say kama 20 ambazo hizo anatakiwa zitumie kwa muda wa siku 5, lakini anatumia kwa siku 3, anabakiza vidonge kadhaa au capsules kadhaa, anaacha kutumia kwa ile dozi, anakuwa ameishia katikati, halafu vile vinavyobaki anakwenda kutupa nje au kwenye shimo la takataka ambako anatupa na takataka nyingine ambazo sio dawa. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ukishafanya hivyo ni kwamba zile dawa zinaweza zikaliwa na wanyama wengine au ndege kama kuku au hata mbuzi, wanaweza wakapita wakawa wamekula, na kama umezidispose pia kwenye sehemu kama kwenye mabwawa, labda samaki pia watakula hivyo vidonge. Alafu wakishakula, kinachokwenda kutokea ni kwamba wale wadudu au bakteria, baadhi ya bakteria ambao watakuwepo kwenye hao wanyama pamoja na samaki ambao wamekula hiyo dawa, wanaanza kutengeneza ile mechanism ya kuweza kuresist ama kutengeneza ule usugu kwenye hiyo dawa. Kwa hiyo unapokuja kuumwa ugonjwa, kwa sababu wadudu ni wale wale wanaosababisha ugonjwa pia kwa binadamu, unapokuja au wadudu unapokuwa umeambukizwa sasa, wewe kama binadamu unaambukizwa wakiwa tayari wameshatengeneza usugu dhidi ya ile dawa ambayo wewe ulitupa, samaki akaenda akala, halafu watu wanakula hao samaki na wadudu ni wale wale wanaokuja kutu affect sisi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba yule mdudu anakuwa tayari alishatengeneza usugu dhidi ya hiyo dawa. Kinachotokea ni kwamba utakuja utibiwe, lakini kwa kutumia dawa zile zile na utaratibu ule ule, iko chance kubwa ya kutokupona kwa sababu ya usugu wa vimelea uliotokana na namna ambavyo ulidispose ama ulitupa dawa ambazo zilibaki, aidha hukutumia au labda wakati mwingine kwa bahati mbaya anayetumia dawa anaweza akafariki. Sasa zile dawa badala ya kurudishwa sehemu zilikotoka, wengi wanachukua wanatupa kama takataka za kawaida. Hiyo haitakiwi. Na kwa Tanzania mamlaka inayohusika na masuala hayo imeweka utaratibu mzuri tu wa namna ya kuzidispose hizo dawa kama zinapaswa kuwa disposed. Lakini kuna ambazo zinapitisha muda wake, kama zimesha expire pia hizo hazifai kwa matumizi. Sasa badala ya kwenda kuzitupa kama takataka ya kawaida, kuna namna, kuna utaratibu mzuri tu ambao mamlaka imeweka kwa ajili ya kuweza kuzitupa hizo dawa ama kuziteketeza dawa hizo. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba chukua dawa hizo, usizitupe kama takataka zingine, rudisha pale mahali ambapo ulipewa, kama ni pharmacy, kama ni kituo cha afya, kama ni hospitali, wewe rudisha pale, alafu waeleze concern yako, alafu wao watawasiliana na mamlaka zinazohusika kwa ajili ya kufuata taratibu za kuweza kudispose dawa hizo. Lakini jambo lingine sio tu kwamba dawa ambazo zimeisha muda wake au zimebaki ndio zinaweza zikaleta hiyo shida, hapana. Lakini hata matumizi, kuna tafiti zimefanyika Tanzania, nafikiri ni 2020 hapo, kuna tafiti zilifanyika na baadhi ya wanazuoni, kama kuna mmoja nafikiri ni Profesa Mdegela kutoka chuo cha Sokoine, alikuwa sasa ana integrate, kwa sababu hii issue ya antimicrobial resistance sio tu kwa binadamu, ni vizuri kuiapproach kwa kutumia kitu wanachoita One Health concept au One Health Approach, kwa maana ya tunazingatia afya za binadamu, afya ya wanyama pamoja na mazingira kwa ujumla. Ndio One Health Approach hiyo inavyofanyika, kwamba kwenye veterinary ama kwenye masuala haya ya afya za wanyama pamoja na matibabu ya wanyama kuna dawa nyingi zinahusika pia, alafu dawa ni zile zile ambazo zinatumika kwa ajili ya binadamu. Sema dozi inakuwa tofauti, lakini molecule zile zinakuwa ni hizo hizo. Dozi inaweza ikawa tofauti, formulation na vitu vingine vya namna hiyo, lakini zile molecule ni zile zile. Kwa mdudu akidevelop resistance kwa sababu ya matumizi ya dawa kiholela kwa mbuzi ama kuku ama wanyama wengine, resistance ile ile itakuja pia mpaka kwa binadamu, kwa sababu mdudu bado ni yule yule. Kwa hivyo hata kwenye wanyama, kwa wale ambao wanafuga wanyama pamoja na ndege kama kuku, tafiti zimefanyika zimeonyesha kwamba wengi wanatumia hizi antimicrobials au hizi dawa kwa ajili ya kuzuia magonjwa pale ambapo kiukweli hazihitajiki. Kwa unakuta mara nyingi watu kwa sababu ya kuogopa labda magonjwa na nini, unakuta zaidi ya 80%, nafikiri utafiti ulikuwa unasema zaidi ya 80% ya hawa wanaowapa kuku na baadhi ya mifugo kama nguruwe hizi dawa wanawapa kama prophylaxis, yani kabla hawajaumwa. Sasa hiyo ni hatari sana, kwa sababu inakuja inasababisha wale wadudu inakuwa ni rahisi kwa wao zaidi kudevelop resistance, kwa sababu hizo dawa wanazipata kiurahisi sana, hasa hasa kwenye nchi zetu hizi zinazoendelea. Na kuna tafiti nyingine ilifanyika kwenye around bonde la Msimbazi, nafikiri mwaka huo huo 2020, ilionyesha kwamba matumizi ya dawa hizi kwa wanyama pamoja na kuku uko kiholela sana. Kwa hivyo tatizo hili la antimicrobial resistance linazidi kuendelea. Kwa hiyo hata kwa hawa ambao wanashughulika na wanyama, ukiwa na dawa umezihifadhi nyumbani kwa ajili ya wanyama wako, zimepitisha muda wake wa matumizi au zimebaki wale wanyama huna tena, hizo dawa usiende kuzitupa mtoni au ukazidispose kwenye shimo la taka kama vile ambavyo unakuwa una dispose dawa nyingine. Hapana, rudisha pale uliponunua, alafu yule mtaalamu wa pale atatakiwa kufuata taratibu za kawaida za kudispose hizo dawa ambazo mamlaka imeziweka. Na mamlaka anayozungumza hapa ni Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ya Tanzania, Tanzania Medicine and Medical Devices Authority, ambayo ni TMDA. Sasa huu utaratibu ukoje? Utaratibu ni kwamba wewe unayetoa huduma ukishaletewa hizo dawa ambazo tuseme ni unfit, yani hazifai kwa matumizi kutokana na sababu kadha wa kadha, unachotakiwa kufanya ni unaweza kama wewe labda ni retail, unaweza ukawasiliana na aliyekuletea mzigo, kwa maana yule muuzaji wa jumla, ili kujua namna ya kuhandle hiyo shida. Ila ukiamua kufanya mwenyewe au hata huyu muuzaji wa jumla akiamua kufuata hizo taratibu mwenyewe, anachotakiwa kufanya ni kuingia tu kwenye website. Kwa sasa hivi fomu zote zipo, kuna fomu hizo za kujaza kwa ajili ya kuomba TMDA sasa waje kuverify huo mzigo, waangalie hiyo consignment, hizo dawa ambazo hazifai kwa matumizi unaziorodhesha pale pamoja na kiasi chake na gharama na kila kitu, unawapelekea hiyo taarifa. Unaweza ukapeleka tu kwa njia ya mtandao, ni mambo yamerahisishwa sana siku hizi. Ukishapeleka wao wanakuja kufanya kuzithibitisha physically, kuangalia kama watatuma maafisa wao mainspector kuangalia kama ulichokiandika ndicho. Wakishaona iko sawa, basi unapewa go ahead, na go ahead maanake kutoka hiyo hatua unakwenda kwenye Baraza la Usimamizi wa Mazingira, ile NEMC, alafu wao sasa ndo wanaangalia namna nzuri ya kwenda kuzidispose dawa, kwa sababu hizi dawa ziko za aina nyingi, zinaweza zikawa disposed au zikatupwa au zikaharibiwa kwa kutumia incinerator au njia nyingine mbalimbali. Kwa hiyo itategemea na aina ya dawa, itaandaliwa njia mahususi ya kuweza kuzidispose dawa hizo. Kama ni incinerator, pia kuna temperature, kiasi cha joto ambacho kitatakiwa kwenye ile incinerator ili kuweza kuziteketeza hizo dawa. Kwa hiyo wataangalia vitu vyote hivyo, alafu wataangalia na sehemu ambayo inaweza kutumika kwa ajili ya kufanya hiyo disposal au kuzichoma au kuteketeza dawa hizo. Ukishafanya process zote hizo, sasa kutegemeana na aina ya facility au aina ya kituo cha kutolea huduma, kama ni cha serikali pia kuna utaratibu wake wa kufuata. Baada ya hapo, kuna swala la kuwasiliana na Wizara ya Fedha, kwa sababu ni pesa zinakwenda kuteketezwa na vitu vingine namna hiyo. Kwa hiyo NEMC wakisha pendekeza namna ya kuzidispose dawa hizo, basi shughuli ya kudispose inafanyika kwa kushirikiana na Maafisa afya wa eneo husika, lakini kutakuwa na polisi pia wanatakiwa washirikishwe kwenye hilo zoezi. Basi shughuli inakuwa inaisha, na malipo hayo yanafanyika tu, malipo kwa zoezi ambalo mhusika mwenye mzigo ndo ameanzisha mwenyewe. Yeye hata walipo TMDA, yeye atalipa tu zile gharama za kudispose hiyo consignment au hizo dawa ambazo hazifai kwa matumizi. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tumepunguza tatizo hili la antimicrobial resistance. Sasa kama hujafanya hivyo na wewe ni mtoa huduma, halafu ukaja ukakutwa na hizo product ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu, au labda zime expire, unao mzigo wa kutosha, wamepita TMDA au wakaguzi wengine wamekutana nao, wakiukuta wao, kuna asilimia ambayo utalazimika kuilipa ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa nini tuende huko? Kama una product ambazo zime expire na wananchi ambao wanazo nyumbani, tafadhali rudisha kwenye kituo ambacho kinahusika, waombe wafuate taratibu kwa ajili ya kuweza kuzidispose dawa hizo. Kwa hiyo na wewe ambaye unazo, ni vizuri ukafuata utaratibu, ukaanzisha hizo michakato mwenyewe badala ya kusubiri mpaka TMDA waje. Na hiyo sio kwa ajili ya manufaa ya TMDA au ni manufaa ya watu wote, watu wote wa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, kwa sababu matokeo ya kutumia dawa kiholela au dawa ambazo hazifai kwa matumizi, tunazidi kuongeza tatizo hili la usugu wa vimelea. Alafu kila siku watu wanaumwa mara UTI, typhoid, wanatumia dawa zile zile, lakini inakuwa shida sana kutibu kwa sababu tayari wale wadudu wameshatengeneza usugu kutokana na matumizi ambayo ni holela. Kwa hiyo tujitahidi sana tusitumie dawa kiholela, na pale ambapo dawa ni unfit ama hazifai kwa matumizi ya binadamu, basi taratibu ziko na ziko wazi, ziwekwe pembeni zisichanganyike na dawa nyingine, alafu utaratibu wa kuwasiliana na TMDA pamoja na NEMC uanze kufanyika ili kuweza kuziteketeza dawa hizo zisiingie kwenye mazingira zikatumika na wanyama pamoja na ndege na samaki na kuweza kuongeza tatizo la antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, nafikiri umepata kitu mpaka hapo. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Bonyeza subscribe hapo chini na tukutane katika makala ijayo ambapo tutakuwa na kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana kwenye sekta hii ya afya. Mpaka wakati huo, bye bye.